Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, na hapa tunakwenda kujuzana kwenye kile ambacho pia kinaendelea hivi sasa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mo Dewji amezungumza ya kwake kuhusiana na kiasi cha pesa ambazo anakuwa akizitoa kwenye masuala ya usajili na kuiendesha timu kwa ujumla, lakini mambo yamekuwa ni mengi, muda ni mchache, nikaona sio vibaya nikija kuzungumza na ndugu yangu Lugano akanipa utondoti akinifu kwenye hiki ambacho kinaendelea. Kaka Lugano, are you okay?
Bwana, niko fresh.
How are you doing?
Namshukuru Mungu niko poa, ni kwa sababu ya uhai, afya, vyote hivi lazima tuseme Mungu asante. Kuwa mzima sio jambo ambalo linakuja tu. Ni kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo mimi niko fresh, namshukuru Mungu.
How about my sister-in-law?
Yuko poa, ametulia nyumbani.
Umefurahi?
Lazima uulize hivyo.
Bana, poa, tuanze hapa Lugano kwenye issue ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mashabiki wanavutana sana, hawa hawamtaki Mangungu, wengine wakisema mwekezaji anatoa pesa hazitoshi, zinasajili wachezaji wa mafungu, thank you zikawa ni nyingi, lakini amekuja tajiri amezungumza vitu ambavyo vimenyooka kwa upande wake, akisema kwamba Simba iko vizuri, tunajenga timu yetu, tunaendelea yani tulipofanya msimu uliopita ni pazuri, tunahitajika kushikamana tena ili palipobomoka tupajenge, palipo kwenye ufa tuzibe, ili Simba iondoke iende mbele zaidi. Tuanzie kwenye kauli zake kwanza, kwa kweli jinsi ambavyo ulimsikiliza, ulikuwa unapata picha gani moja kwa moja?
Umoja wa wanasimba ni muhimu sana. Wanasimba anatakiwa na umoja, lakini umoja wa staili ambayo Mo anaiendesha Simba, bado Simba itakuwa haiwezi kuwa na umoja hata siku moja. Sema bahati mbaya ni kwa upande wa mashabiki wa Simba na wanachama wamemwamini sana Mo, kama Mo ndo kila kitu ndani ya Simba. Si unanielewa? Yaani inafikia hatua Mo anaweza kaa asitoe hata shilingi 100. Sawa? Lakini bado akamwona yeye ni mtu wa muhimu sana ndani ya Simba. Kwa hiyo hata kitoka mwenyekiti wa klabu akisema bwana kuna hiki na hiki na hiki, inawezekana asimwamini, lakini Mo akisema atamwamini. Yaani imefikia hatua ni sawa na mtu ambaye alikuvusha kwenye mto, sawa eh? Amekuvusha ndio ulikuwa huwezi kuvuka kwenye mto, lakini baadaye anataka kukurudisha tena ulikotoka, na wewe unasema bwana nirudishe tu, wewe ndio ulinivusha.
Nakubaliana na kila kitu.
Mo ameitoa Simba sehemu ambayo ilikuwa ni mbovu sana. 2016 hiyo 15 huko Yanga alikuwa anatamba sana. Sawa. Baadaye alivyoingia Mo 2017 18 kuna mabadiliko fulani ya Simba ilionekana.
Yes, akaanza kuonekana.
Ni kweli Mo kaisaidia Simba. Sipo akitokea mtu akimuignore Mo moja kwa moja kama hajaisaidia Simba, atakuwa ni mtu wa ajabu sana. Na kusema ukweli kabisa, hata mafanikio ya timu za taifa, mafanikio ya wachezaji, Mo ana mchango mkubwa wa vijana wetu kufikia hapo walipo. Si unaelewa? Kuna mchango mkubwa sana uwekezaji. Lakini haiwezi kutosha tu hivyo kwamba hana kitu ambacho anakikosea ndani ya Simba. Kaivusha Simba lakini anataka kuirudisha tena Simba ilikokuwa imetoka. Kitu ambacho hakiwezi kuwa sawa sawa. Unajua nikwambie, kwanza tuanze kwenye speech ambayo aliitoa. Mo kwanza anashindwa kuheshimu kama kuna uongozi ndani ya Simba ambao unatakiwa kuheshimiwa, ambao unatoka upande wa wanachama. Alichokuwa anakiongea Mo, hakuna hata single sehemu ambapo kai respect uwepo wa Mangungu kama mwenyekiti wa klabu ya Simba. Kwa watu wachache tu watakuwa wamegundua. Kama hakuna mtu aliyegundua hicho kitu, basi tutakuwa na watu ambao hawatulizi vitu kuvisikiza kwa umakini na kuona mapungufu. Mo alikuwa anaongea, anatoa ile speech kama nani? Alikuwa anatoa speech kama mwekezaji, ndio rais wa heshima, lakini mwekezaji wa Simba.
Rais wa heshima pia
Yaani pale ni mwekezaji wa Simba. Unapokuwa rais wa heshima lazima ujue kuna mwenyekiti ambaye yeye anasimamia upande wa nani?
wa mashabiki.
Wa mashabiki. Si umeelewa? Mo alistahili pale kuzungumza kwamba aseme kwa niaba ya, yani mimi kama mwekezaji wa Simba, asihutubie mashabiki na wanachama wa Simba, ahutubie mipango ya klabu na nini kinatakiwa kwenda kulengwa kufanywa kwenye uwekezaji. Si unaelewa? Unaposema mashabiki na wanachama wa Simba, Mangungu ataenda kusema nini? Ataenda kusema na nani? Mbaya zaidi ni hao wanachama wanaamini mwenyekiti wao mpaka dakika hii. Sawa? Wao Katika mfumo wanamwamini ni Mo, lakini kumtamka wanamtamka Mangungu. Ndio hapo unakuja kushangaa linapotokea jambo ambalo ni zuri, anakuja kutajwa nani? Mo. Likitajwa baya tu ndo analikumbuka jina la mwenyekiti wao Mangungu. Si unaelewa?
Ndio. Au pesa ndo zinawachanganya watu.
Yaani unajua ukizungumzia wanasema pesa, umezungumzia hapo pesa. Pesa wanasema pesa hajawahi kuwa yatima. Sawa, ila yatima hana ndugu. Yaani ukiwa yatima ndugu zako unawakosa, lakini ukipata pesa hao watakuja kwa wingi. Sasa Mo kwa sababu ya pesa zake zinamfanya mpaka Mangungu aonekane kama hana nafasi ya mchango wake. Sasa nini ambacho kimefanyika? Mo anakuja kuzungumzia kiasi cha pesa ambacho anakitumia ndani ya Simba. Cha kushangaza, Simba hawajai kutoka na kuzungumza kama kuna pesa ambazo Mo anazitoa kwa kwenye mfumo huo. Lakini watu wanafahamu Simba wanawadhamini Simba. Wanawadhamini wangapi Simba? Kama watano hivi.
Yes, wengi.
Pamoja na Mo mwenyewe ni mdhamini wa Simba. Hajatuambia hizo pesa anazitoa kwa msaada. Je, ametimiza masharti ya udhamini ndani ya Simba? Mo ana mabango mangapi kwenye jezi ya Simba?
Jezi imejaa moto pale.
Anabadilisha anavyotaka, si ndio? Ule mkataba ule Mo anatakiwa kulipa shilingi ngapi ndani ya Simba? Je, ni halali kulipa kiasi kile au imelipwa kwa yeye anavyotaka? Si unaelewa?
Bilioni 87 lakini
Bilioni 87 ambayo imeunganishwa bilioni 20 ya uwekezaji. Hiyo ya uwekezaji imewekwa sehemu gani?
inajitumika vipi?
Inaingiza faida gani kwa Simba? Aishaye kusema kwamba mpaka kipindi fulani ishasema hiyo bilioni 20 ishatumika. Kama utakuwa unakumbuka ishatumika, si ni nini, ametumia kiasi kingine. Yaani aizungumzia kipindi hicho kama bilioni 45 kama atakuwa na kumbukumbu sahihi.
Hadi akasemaga ametumia bilioni 85.
Mpaka yani ni kama alikuwa amekosea bilioni 85.
Akakosea ikawa.
Hebu fikiria alichokuwa nakizungumza na anachokizungumza sasa hivi. Kutoka bilioni 45. Ni miaka mingapi toka amezungumza? Sasa hivi unazungumza ni miaka si miwili, manake miaka miwili imezalisha tena bilioni 45 nyingine kaitumika kwa ajili ya usajili. Huyo ni Mo. Simba, kwa watu wenye akili ambao wako ndani ya Simba, mimi niwaambie kitu kimoja. Mimi sio kwamba na akili nyingi, hapana. Na akili kama ya mtu mwingine, ila najipa muda wa kufikiria nini ambacho kinatakiwa kufanyika ndani ya Simba. Wachache wanaweza kanielewa. Ndani ya Simba ambao wana akili na uwezo wa kutuliza mawazo yao na kuona ni nini ambacho kifanyike sasa hivi kuinusuru Simba. Hakuna namna, kwa mazingira yaliyopo sasa hivi hakuna namna. Zaidi Simba waamue kufanya kitu kimoja. Waingie kwenye swala linaloitwa uchunguzi.
Wamchunguzi nani sasa?
Sio wamchunguze tu Mo. Wachunguze mifumo ya uendeshaji ndani ya Simba iko sahihi. Sawa?
Au ndio kile wana
Pamoja na hizi kauli za Mo anazozungumza, huenda zikawa zina ukweli au hazina ukweli. Sasa ili ujiridhishe kuna ukweli hakuna ukweli, waende kuchunguza. Na watu gani wakachunguze? Wanaotakiwa kuchunguza ni watu wa Simba hao hao ambao wako neutral. Waende wakaangalie hichi kinachozungumzwa ni kweli, Mo anaingiza pesa kwa staili gani? Kwa sababu mkutano ambao AGM ya Simba ilizungumzia kwamba Mo alichangia bilioni 2.5. Mhasibu anaitwa Suleiman Mahubu, kitu kama hicho. Nani, sio mwanasheria, mhasibu wa Simba.
Mhasibu.
Mhasibu wa Simba anaitwa hii, ngoje jina sije kalikosea la mtu hapa. Anaitwa Kahumbu, Sulemani Kahumbu. Sulemani Kahumbu alizungumza kwamba Mo kachangia 2.5 bilioni kwenye usajili. Na ninachokikumbuka kingine ambacho Mo alishawahi kukichangia ambacho kilizungumzwa live ni kwamba Simba ilikuwa inahitaji kuwa na bajeti ya bilioni 15. Sawa, kwenye bilioni 15 Mo alikuja Simba kama wamefikia bilioni 13. Kwa hiyo Mo akaja kuongeza hizo mbili ili zifikie bilioni 15 kufikia kwenye ile bajeti na matumizi makadirio ya tuseme makadirio ya bajeti ya Simba. Sasa
Lakini inaonekana mbona kama ni tajiri anatoa pesa lakini mtu wa katikati ndo ambaye labda inatokea kuna upigaji, ndio maana wanachama wanakuwa wanakinzana pia.
Anayepiga katikati nani?
Wao wanamtuhumu mwenyekiti wao.
Mwenyekiti anakaa na pesa. Unajua ndio maana mimi nasema
Au wewe hujawasikia?
au wanaongea ni watu wa aina gani? Rama, mashabiki.
Wanachama wenye Simba yao,
Hebu kapime hata uelewa wao.
wamiliki wa Simba.
Hebu kakauelewa hata wanaozungumza. Watu, mtu anayozungumza hebu muelewe, muangalie hata mtu anayezungumza. Hivyo vitu anavyovizungumza mimi anavijua. Kwanza Simba ngoja ana heshima zake, wengine analishwa matango pori.
Muda mwingine unaona mtu na heshima zake kabisa.
Matango pori wanakuwa analishwa. Mfano Simba kwa upande wa wanachama wana katibu wao. Ushe kumuona katibu wanachama?
Sijawahi.
Huyu Zubeda au kipindi amepita Gonzales, Barbara Gonzalez. Kulikuwa na katibu Gonzales alikuwa katibu wa nani?
Hilo la moja kwa moja.
Katibu wa Mo, kwa maana ya bodi ya wakurugenzi ya Simba.
Yes.
Aya, upande wa wanachama na katibu. Maana yake kuwa na katibu kwa upande wa wanachama wanakuwa na vikao vyao, sawa?
Kipindi cha baba wanajua pato na matumizi
Kwenye vikao vyao wanakuwa na ajenda zao ambazo wanaweza kuzipeleka sasa kwenye bodi ya wakurugenzi, wakazikubaliana kwamba sisi tumekubaliana hiki ndio kipite hivi. Wana vikao hivyo. Wao upande wa Simba ukiangalia mfumo wao, yani hawana vikao vya wanachama wao kama wao, afu wakakubaliana wakaweka kwenye bodi ya wakurugenzi. Wao wanaenda kukutana na story iko kwenye bodi ya wakurugenzi ambao Mo labda akaweka bwana, tunataka kuzungumzia kwa uwekezaji, naongeza kitu fulani nitalipa milioni 20 au milioni 10. Yaani anaweza kajipangia kwa mfano hivyo. Si umeelewa? Nani atampinga Mo? Kwa hiyo huku wangekuwa na msimamo ingewasaidia. Wao wana CEO moja tu ambaye ni Madam Zubeda.
Madam Zubeda
Mfumo wa transition ya Yanga, Yanga wameweka CEO. Sawa, CEO wa bodi ya wakurugenzi ya Yanga, CEO, alafu kuna CEO wa wanachama wa Yanga huku ambaye atakuwa anachukua maoni huku yakiweka ndo anaenda kupeleka kule. Akipeleka kule yeye anakuwa kama mjumbe tu kule ambaye anawasilisha ya wanachama.
kutoka bodi ya wanachama.
Kwa kule wanaenda kuchakatwa kama bodi. Manake ya huku wawekezaji na upande wa huku pia wanakuwa wameshapata. Kwa hiyo ninachokizungumza nini? Simba wana jambo la kwenda kulifanya. Sasa hivi kuna watu Simba ambao wana akili, wana uwezo wa kufikiri na kuweka akili zao chini. Simba haiwezi kutoka hapa ilipo. Mo anaijua Simba vizuri jinsi ya kuitumia. Na si Mo na si kuijua tu, Mo anajua madhaifu ya mashabiki wa Simba, anajua. Ndio maana akitoka Mo, sawa? Yaani watu wenye akili wanaanza kusema huyu anachukuliaje? Lakini hawachukui hatua. Hatua ya kuchukua sio kumfukuza Mo. Huenda Mo kweli anafanya nini? Anatoa hizo pesa. Au hatoi hizo pesa. Cha kufanya ni kwenda kufanya utafiti, na utafiti utaenda kusaidia kujua Mo anaitumiaje Simba, na kama hizo kweli hela anazitoa kwenye mfumo gani, kwa sababu anakuambia anatoa pesa kama kusaidia.
Au mbona ibinjua binjua Simba anavyotaka.
Hivi kuna tajiri, hivi ushakusikia kuna tajiri ambaye anatoa pesa akatoa kama msaada? Hakuna msaada duniani, asikwambie. Kama mtu anakupa msaada, ujue na sababu yake nyuma ya kukupa msaada.
Yaani Mo afanye charity kwa Simba.
Nakwambiaje, hakuna mtu anatoa msaada bure. Hakuna, ana sababu. Yani inatoa, yani hata mtu ukimsaidia, ndio maana hata mtu akipita barabarani ana shida, ukimsaidia unategemea Mungu atakulipa. Huo ndo unajua kabisa Mungu atanilipa kwa sababu unatoa msaada. Kuna kipindi unaweza kupita sehemu unahitaji kusaidia mtu, asema stoi. Si ndio? Kwa sababu hana kitu cha kuritani kwako yule mtu. Kwa hiyo Mo ana namna anavyoitumia Simba, ila wana Simba wanaona yuko sahihi. Kauli ambazo amezitoa Mo za bilioni 87 inawezekana anazitoa. Utajuaje anazitoa?
Lakini watu pia wanauliza Simba hii si na pesa zake binafsi kama timu? Kuna zile pesa ambazo wanazipata kwenye mashindano ya kimataifa, kuna pesa za wadhamini mbalimbali. Ukichanganya hiyo bilioni 87, watu wanasema kama kweli hizo zilikuwa zinatumika hizo pesa, kwa nini Simba haiwi tishio ikawe na mkosi huo kila siku nasajili wachezaji wa bei rahisi?
Na kwa hela ambayo anaizungumzia Mo, kama hizo hela zingekuwa natumika na hizo hela na Mo anaweka, ina maana kwamba Simba ingeweza kumnunua mchezaji yoyote. Simba hii tunavyozungumza sasa hivi imeflop ni kwa sababu ya mwekezaji Mo hatoi pesa. Yaani unajua hivi vitu viweko wazi. Viongozi wa ndani asha kuzungumza, Ostazi Masudi asha kutoka na kuzungumza. Umeelewa? Akazungumza kwa wazi ile nguvu ambayo aliitoa Ostazi Masudi nafikiri ina maana kwamba kwa upande wa wanachama, yani mimi binafsi ukiniambia wanachama wa Simba wakitaka kwenda kuchagua wajumbe, sawa, wajumbe wa klabu ya Simba kwa sasa, mimi nitaambia kina Masudi, Ni watu sahihi sana, isipokuwa hawajawekewa mfumo mzuri wa kuwasimamia mambo ya Simba.
Mapambo.
Kwa sababu ile kauli ambayo walishai kutoka na kusema kuhusiana na mwekezaji, hakuna mtu yote ashaye kutoka na kuzungumza. Si unanielewa?
Na Lugano, kuna za ndani mimi nimezisikia kwamba mwekezaji ana tabia ya kuisusa timu, ana tabia ya kususa susa. Anaisusia, akiona inanyanyuka anakuja. Na hata inavyosadikika kwenye mashindano ya kimataifa, alisusia timu kwa wakati fulani. Alipoona imeenda finali akaibuka.
Yaani hiyo ni ya kweli kabisa, na sio hivyo tu. Mo akisusa timu, yani kwamba yeye anajiweka mbali na timu, yani vitu tuseme sio, nikwambieje, nikwambie, unajua kuna mbinu ambazo Mo anazitumia kwa za kibiashara.
Za kibiashara hizi.
Yaani lazima Simba iyumbe ili mashabiki waseme ah, bwana wakutusaidia ni huyu bwana. Akirudi akisaidia jua tushamaliza. Mambo yake yanaenda vizuri. Kwa hiyo vitu ambavyo vinazungumzwa kwa Mo ili vionekane kwamba haonewi Mo, watu wa Simba waende wakapeleke uchunguzi. Yaani uchunguzi ufanyike kwa uhuru kabisa, kwamba naenda kuchunguza. Kama hivi tunazungumza kwamba bilioni 87 hawa Simba itengenezwe kamati ambayo inaenda kuchunguzwa, ambayo ina hadidu za rejea kwamba tunataka tuchunguze hela za Mo zimetumikaje, zimeingiaje. Kwa maana kwanza unamsaidia mwekezaji anacholalamika kwamba ametumika, inawezekana ikamsaidia kwamba sasa ina maana hela zangu za kuwa na ulinzi. Lakini pia unaisaidia Simba kama mwekezaji anataka kutumia maneno ambayo Mangungu akizungumza hataeleweka, naye anatakiwa akae kimya. Manake yani wale wataenda kuchunguza wataenda kuisaidia Simba kuiweka katika right track kwamba hii ndo mazingira rahisi ambayo halisi ambayo yako ndani ya Simba. Kwa hiyo mimi binafsi watakapoenda kuchunguza hawa watu ambao wanaenda kuchunguza wataenda kuisaidia Simba kwa miaka hata ya mbele. Hata akija mwekezaji mwingine itabidi aingie katika mfumo wa aina hii, anajua kuna uchunguzi, nitakuja kuumbuka. Kwa hiyo Mo ili kuyaondoa haya, ili kusaidia Simba vizuri, Mo anatakiwa either sawa aumbuliwe, yani kuna mawili. La kwanza linatakiwa, la kwanza kuisaidia Simba, la kwanza either Mo akaumbuliwe au Mo awekewe ulinzi kwamba kweli huyu jamaa anaweka hela, kuna watu wanatafuna hela.
Aumuliwe.
Kwa hiyo kuna vitu viwili vitumike ili hata Mo siku nyingine aje ajue kuna adabu ambayo atakuja kushikishwa. Nikisema hivi watu watakuja watu kuchunguza hapa. Ngoja niseme ukweli bwana, sijatoa hela. Hata hiki kinachosema kutoa hela, mimi naamini Mo huenda hajatoa hela kweli, ila sipokuwa upande wa Simba, yani ukimwambia Mo hajatoa hela, Mo akisema nimetoa hela, hata kama hajatoa shilingi 100 wataamini ametoa.
Wanaamini. Na wanachama wote wanamuunga mkono.
Yani watamuunga mkono. Ni kwa sababu yani ubongo wa mashabiki wa Simba ni kama kuna sehemu umeishia, hautaki kufanya tena. Yani hautaki kufanya tena, yani umeshindwa kuingia deep zaidi. Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja. Kuna watu ambao wapo Simba wanaweza kutoka na kusema bwana, twende tukachunguze haya mambo, manake hakuna jibu lingine zaidi ya kwenda kufanya nini? Kufanya uchunguzi. Waende waingie wapige hodi 1 2 3, nataka tufahamu kinachoendelea humu ndani. Black and white itaonekana pale na maisha yataonekana zaidi. Atarudi tena Mo huyu huyu bila hili swala linalozungumza. Mo atarudi tena, atakuja kusema na bilioni 125. Na mnatakiwa muweke mezani sasa. Muambie bilioni 125 imetumika vipi. Mgogoro utakuja kutumika Simba kwa miaka mingi kama hakuna majibu ambayo yataeleweka.
Lugano, mimi nimemaliza. Kama una cha kumalizia tuondoke.
Uchunguzi, uchunguzi, uchunguzi. Simba mkafanye uchunguzi juu ya hili. Lisiishie kusema Mo kasema ana bilioni 85, 87, 80 ngapi. Miaka ijayo ana bilioni, anatakuja atakwambia na trilioni 9 kaweka pale.
Simba.
Ehe.
Sio siku na kwa kwake yote.
Mwisho wa siku ni ya kwake yote anainunua, alafu migogoro itaibuka. Kaweka hela kala nani? Mwisho wa siku utaanza kumsema Mangungu kwa kitu ambacho hata akifanya.
Shukrani sana.
Asante.